Imeelezwa kuwa uwepo wa matukio ya wagombea kudaiwa kutoa rushwa, kukosekana kwa elimu ya uchaguzi na kutoaminiwa kwa baadhi ya wagombea na wananchi kumechangia ushiriki hafifu wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwenye uchaguzi wa mwaka 2019 na 20 wa serikali za mitaa. Hayo yamebainishwa wakati wa uwasilishaji wa matokeo ya utafiti uliofanywa na shirika lisilo la kiserikali la Tree of Hope kwa ushirikiano na taasisi ya Wajibu Maendeleo Yetu Project, ambapo katika vijiji vya Hale, Makuyuni na Kwashemshi wilayani Korogwe mkoani Tanga ni miongoni mwa maeneo ambayo wananchi wake hawakujitokeza, kama anavyoeleza mradi mwandamizi wa shirika la Tree of Hope Godluck Malilo.
Tumebaini zipo sababu kadha wa kadha ambazo zimeonyesha ama zimebainisha kuwa ndo chanzo cha watu wengi hususan wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kushindwa kushiriki kamilifu kwenye mchakato wa uchaguzi. Wapo ambao wamesema wameshindwa kushiriki kwa sababu hawaoni umuhimu na kutokuona umuhimu maana yake ameshindwa kushawishika kuendelea kushiriki mchakato wa uchaguzi kwa sababu wale waliowachagua pengine aliweka imani kwao hawajatekeleza yale ambao walikuwa wameahidi. Kwa baadhi ya watu wanaona kama hakuna umuhimu wa kushiriki huo mchakato. Lakini pia sababu nyingine, wapo ambao walikuwa hawajui, yani hawakuwa na taarifa za namna ya kushiriki uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kujiandikisha na matokeo yake, kutokujua zile tarehe za kupiga kura, ikawa imewafanya washindwe kushiriki mchakato mzima wa uchaguzi. Changamoto ya rushwa kwenye chaguzi, na kupitia utafiti huu tumebaini rushwa kama kubwa tatu ambazo ndo zimekuwa zaidi zikijitokeza kwenye kipindi cha uchaguzi. Kuna rushwa ya fedha ambayo kwa asilimia 58 imejidhihirisha kupitia mahojiano tulioyafanya kupitia utafiti huu, lakini pia ipo rushwa ya vitu wakati wa uchaguzi.
Aidha, miongoni mwa washiriki kutoka katika vijiji vya Kwashemshi na Hale na wakaeleza sababu ni kwa nini wengi hawakujitokeza.
Vijana wengi hawana elimu ya kuongoza. Pili, hawajiamini. Vijana wengi hawajiamini. Walemavu wanapenda kugombea, lakini kutoaminiwa na jamii, kwamba jamii haiwaamini kama wanaweza kuongoza. Wanawake wanaacha kugombea kwa sababu wana majukumu mengi sana.
Kuwe na sheria ya vyama vya siasa kutoa elimu kwa wagombea wao, kuwa ni washiriki kuwasemea kwa maendeleo yao kuhusu kijiji chao. Ili kutokomeza rushwa katika uchaguzi, wananchi wajue kiongozi anayetoa rushwa hafai kuwa kiongozi wao, yupo katika maslahi yake binafsi.
Afisa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe Mwanamina Mruma amesema watahakikisha wanafanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza kwenye uchaguzi uliopita kwa kufanya hamasa ya uchaguzi kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ili kuweza kujitokeza zaidi.
Sisi kama halmashauri ya wilaya Korogwe, kwa mrejesho huu tumeona namna gani ya kujipanga zaidi, hasa katika hichi kipindi ambacho tunacho, hichi kipindi cha uchaguzi. Tuone ni vipi tutawashirikisha wananchi ili wajitokeze kwa wingi katika kushiriki uchaguzi, tofauti na chaguzi za nyuma zilizopita. Kwa halmashauri yetu ya wilaya Korogwe, asilimia kubwa watu wamejiandikisha na tumevuka lengo la uandikishaji, hasa kwenye hizi kata pia ambazo umeshafanya uchunguzi au ulikuwa nao katika kufuatilia hili zoezi, wamejiandikisha kwa asilimia kubwa mpaka tumevuka lengo.
Halmashauri ya wilaya ya Korogwe ina kata 29 zenye jumla ya vijiji 118 ambavyo wananchi wake watakwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu. Kutoka wilayani Korogwe mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.